Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullah taala wabarakatuh. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahu mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hasbunallaha wa ni'mal wakil. Hasbunallaha wa ni'mal wakil. Hasbunallaha wa ni'mal wakil. Amma ba'd. Good afternoon, all of Muslims and non-Muslims in this nation Tanzania and the world in general. As usual, my name is Bulinange, aka Hamim Juma Bulinange. Kwa majina, habari za mchana ndugu zanguni. Kwa majina naitwa Hamim au Bulinange. This talk, mazungumzo haya yanaenda kufungua. I'm going to start hypocrisy series, series ya wanafiki, series ya unafiki. Naenda kuelezea unafiki ni nini na wanafiki ni nini, wakina nani katika dunia hii. Naihusia nafsi yangu pamoja na kuihusia nafsi zenu ya binadamu. This is hypocrisy part 1. Hii ni unafiki au unafiki part ya kwanza. This part, hii part inaenda kuelezea what is the meaning of hypocrisy and the meaning of hypocrites. Nini maana ya unafiki na nini maana ya wanafiki? I will use three language. The first language is English language. The second one is Swahili language. And the last but more important is Arabic language. Three language. By definition, we say hypocrisy refers to the process of pretending that you have good habits, you have good beliefs, you have good morals, you have good qualities, but in reality, you are not that. In reality, inside your heart, you are very hazardous person. What you talk is opposite to what you did. Sorry, to what you do. That is hypocrisy. Hiyo ndo unafiki. In Swahili, I say it. I want to say it. Katika Kiswahili inamaanisha unafiki ni nini? Unafiki ni kujifanya wewe ni mzuri, una tabia nzuri, unamwabudu Mungu, unaonyesha kila aina ya uzuri, kila aina ya maneno matamu, lakini ukiwa peke yako unajijua wewe ni nani. Manake nafsi yako inakuwa tofauti na unachokiongea. Unafanya vitu ili uonekane kwa jamii, watu wakuone, Lakini ukiwa peke yako unajua, unajijua wewe ni nani. Pia utaongea maneno, unakuwa na tabia ya kuongea maneno matamu, lakini kimatendo haufanyi hivyo. Kwa kitendo hicho cha kujifanya mwema ili hali wewe ni mbaya zaidi, huo ndo unafiki. That is hypocrisy. Na unafiki, mnafiki ni mtu gani? Mnafiki ndo yule mtu sasa ambaye anajionyesha kwa watu ni mtu mwema, lakini kwa undani, kwa uhalisia wake ambaye anamjua Allah, hafanyi hivyo. Au ni mtu ambaye anaongea maneno matamu kwa watu ili au anaongea kwa watu vizuri, lakini matendo yanadhihirisha alichokiongea hakipo sahihi. Huyo ndo mnafiki. Naenda kumalizia in Arabic language we say that in Arabic we say na unafiki, mnafiki ni nani? Kwa Kiarabu tunasema mnafiki ni mtu huyu yakul, anasema yakul innal kadhiba, yes, yasun, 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 yasun. Manake namaanisha kwamba naposema yakul, yakul manake anasema, anasema innal kadhiba saiun, anasema kusema uongo ni vibaya. Yeye kwa Kiarabu hapo anasema kwa kusema uongo ni vibaya. Lakinahu, lakini, huwa nafsuhu, yakdhab, yaknahu, yakdhabu, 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 yakdhabu. Manake naposema huwa nafsuhu yakdhabu, yakdhabu, manake lakini nafsi yake inaongea, inadanganya. Hiyo ndo maana ya mnafiki. Barakallahu fik. Alhamdulillah. This is the end of hypocrisy part 1. Unafiki part ya kwanza. Alhamdulillah. God has